Ni 3, 2, 1. Asante kwa kuikumbatia WA popote pale ulipo. Naitwa Suma Kimwanya, ni ripota wako leo. Nipo kwa Ona Osiris na kuja kupiga na story kuhusiana na safari ya kazi ambao tumeiona, ambao wanaifanya, tukaona kwamba sio mbaya tuje tupige na story kile ambacho kinachotakiwa. Kama ni mara kwa kwanza, tunaweza tukasema usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa sababu wa kwanza kupata update zetu kwa uhakika. Bwana vipi?
Fresh.
Harakati.
Unyama.
Mambo mengine anasemaje?
Tunamshukuru aliye juu, na mambo ananyoka, tunamshukuru Mungu kabisa. Mambo sio mabaya sana. Yeah.
Kwa kipato anataka wajue kipato kwanza kinakaaje.
Kipato, mwezi mbaya. Mwezi mgumu.
Sababu nini sikukuu zinafikia ama?
Yaani inatokea kipindi tu kwamba unakuta wewe unalalamika, jirani analalamika, mwingine analalamika, huu mwezi na umo.
Lakini tunaojua ni kwamba unafanya kazi kwenye lebo ambayo kidogo ina fight vizuri kwa upande wa movie. Vipi unasema kipato aliyekuwa unajua maokoto kule mnajiokotea?
So unajua kuna ile unalipwa mwisho wa mwezi, alafu kuna posho zile. Sasa mambo yakishakuwa magumu, zile uzipati, sabuni sabuni nini uzipati, inakuwa matumizi yanabana sana.
Au tuseme Gatuso anawabania zile.
Angekuwa anatubania sisi tungeondoka bwana. Kwani kuna shida gani? Kuna ugumu gani kuondoka? Lakini mambo ni mazuri tu kwa sababu tunafanya kazi ya tunamshukuru Mungu.
Hivi kwa mtu ambaye anakuambia kwamba uwezi, unaweza kumwambia nini upande wako?
Lazima aniambie siwezi engo gani, maana mtu hawezaki vyote. Ukiniambia uwezi, asiwezi nini?
Kikazi yani.
Kikazi. Sasa kwenye hiyo kazi hivyo, unajua kwenye kuigiza kuna mambo mengi sana. Kuna uhalisia wa sura, maneno, hisia, yani mambo mengi. Sasa unaponiambia mimi uwezi, siwezi nini? Hisia. Nini siwezi? Hapo ndo nitakuamini. Lakini ukiniambia tu uwezi, na ndo wapondaji, sitakufikiria sana. Yeah.
Yaani kama vile anataka uache kazi mazima ni.
Watu kama hao wakosagi bro. Hawakosagi. Afu ndugu zetu wanaotumia, mbona unasema anachokijisikia tu, uwezi.
Kutumia nini? Wanataka wajue kwamba kutumia kitu gani.
Hiyo iende hivyo. Hiyo iende hivyo maana ni wanachama wengi tu ambao sasa ukija kuisema wataonekana udogo katudharau nini. Lakini watumiaji zaidi wale ambao washaathirika, wanaponda moyo sana, wanavunjana mioyo sana. Yani hana hata huo muda wa kuambia focus. Anakuambia tu uwezi. Tunakutana nazo sana hizo.
Sawa, kufuatana na kazi yenu ambayo uoga mnafanya, ile kazi ambayo uoga mnafanya, sawa. Hivi sini gani ambayo wewe ushawahi kupewa na director wako afu ukaona kwamba ina ugumu sana tena sana kiupande wako?
Sini ambayo ishawahi kuwa ngumu kwangu. Amna, ila sini ambayo ishanileteaga changamoto ndo ipo kwenye movie ya Ishada. Nilipiga sini na kimbizwa wizi. Ile sini ilinileteaga ugumu kwa sababu gani? Tuliwataarifu watu kwamba tunashuti, atakayekimbizwa hapa sio mwizi. Sasa pale pembeni kulikuwa na watu wengine wako busy na mambo yao, majamaa fulani hivi hawakusikiaga hiyo taarifa. Kipindi wananikimbiza wao wakachukulia serious, wakataka kunipiga kweli. Sasa hiyo, lakini kusema kwamba sini yenye ugumu, amna, sijai kukutana nayo, labda huko mbeleni. Yeah.
Au labda tuseme kwamba hiyo changamoto ya kupigwa walifikia kupiga mazima, au tuseme kwamba watu walifikia, yani watu kuja kusema sio mwezi bwana tunaigiza, ikawa kama vile ishakuwa tayari sio.
Waliokuwa wananifuata siku ile walikuwa nyuma. Kwa wao walikuwa wanapiga kelele mwizi mwizi. Sasa wale majamaa walikuwa mbele, walivyosikia tu mwizi wakaja na kunishika mjeki. Nikasema basi. Hapa nakufa kweli. Alipofikia director akamwambia tunashuti, nishakula mjeki.
Sehemu gani ambao walikupiga mpaka na wewe ukasema kwamba kipigo kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu hamna, ni mjeki tu, maana kufikiaga tu kunipiga kofi. Mjeki kabisa, nikakalia, nikasema basi hapa nitakuja kuvunjika kweli hapa, mambo yanakuwa magumu. Yeah, ndio hivyo tu, changamoto za kikazi.
Moja siri kubwa ambayo ipo kwenye kundi yako ambayo unaifanyia kazi ni ipi?
Siri?
Ambayo mimi Suma Kimwanya sijui na hata mtazamaji wa WA hajui, hata mshabiki wenu pia.
Mimi sisi nikajua ni siri gani unayoijua na siri gani hauijui, ndo shida.
So unajua hakuna kitu ambacho kinakosa siri, eh? Kuna kile kitu ambacho uoga mnakitunza kama vile tusema kwamba nguvu ya ziada kikazi.
Siri ya Revolution Empire pale mimi naweza nikasema ni ushikamano tu. Yeah. Hicho kitu ndo nguvu yetu yani.
Hiyo ni kauli mbiu.
Amna, hiyo ni nguvu yetu sisi, na kwamba tunashikamana sana, tufanye kazi tunaenda. Yeah.
Achilia mbali kwa mtu ambaye hajui Osiris ni nini.
Osiris. Osiris bana, hii jina mimi nilijipachika tu baada ya kusoma historia kidogo ya Mr. Osiris. Waloenda shule kidogo wanaweza kafahamu hilo jina. Osiris alikuwa ni moja ya miungu wa Egypt, Misri. Yeah. Na mimi nikaona pachike tu maana lina ukubwa fulani hivi, sema tu kuna Mungu alafu kuna miungu. Mimi nikijiita miungu najua kuwa Mungu yupo. Sijajiita Mungu, najiita miungu.
Lakini kuna watu ambao wanaabudu hiyo miungu.
Hao sasa imani zao, siwezi nikakejeli imani za watu, lakini hizo ni imani zao, ila mimi siziamini. Yeah. Kwa hiyo ukiabudu miungu unaniabudu na mimi.
Sawa, moja ya location ambazo huaga tunaona au kupitia kazi zako ambazo huaga mnafanya, sini zako nyingi huaga unapewa sana ukiwa unashirikiana na wanawake. Hii imekaaje upande wako wewe?
Naweza nikasema upole pia unachangia kupewa cast ambayo inaendana na uhalisia wako. Maana uwezi ukanipa mimi cast ya tuseme ya nini, ya ugomvi wakati mimi sio mgomvi. Kisaikolojia tu wanawake ni wapole.
Uhakika?
Uhakika wanawake ni wapole, na wanaponiunganisha mimi na wanawake na kwamba mimi nawapa nguvu zaidi, maana mimi najua ninachokifanya na wao wanajua wanachokifanya. Kwa tunaendana kikasti.
Ndio maana uoga anakuweka karibu sana.
Sijui, siwezi nikajua, ila ninapopewa kasti siwezi nikakataa. Yeah, siwezi nikakataa kasti. Nafanya kazi.
Umoja ugumu wa wewe kushirikiana na wanawake ilikuwa ni nini?
Ubishi. Ubishi, wanawake ni wabishi. Wanawake ni wabishi bro. Hiyo kidogo kuna ugumu, ila tunaelekezana na mambo yanakuwa fresh.
Kauli kubwa ya Gatuso Anyanga mkiwa location ni ipi?
Kauli yake binafsi
Ambao uoga anatoa kwa wasanii wote, hata madirector uoga anasikia.
mbaya nzuri.
Tuanze na nzuri afu tunakuja kumalizia na mbaya.
Nzuri, tunapofika location ile tunafika kwanza. Tushafika wote pale. Kuna kuwa kama na dakika 15 hivi. Tunasalimiana, tunajuliana hali, tunatania. Baada ya hapo anatoa kauli moja tu, kila mmoja ajiandae. Hapo hivyo hakuna tena mzaa. Tunaingia kazini tayari.
Yaani hapo kicheko kimeisha.
Imeisha hiyo.
Haya, kauli mbaya kwake mkiwa location
Mbaya kwake tuseme nini hapa? Kauli gani ile? Tuso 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 Gatuso Anyanga ambayo nazoea kuisema sema sana hivi. Akikwazika location ana kauli ile ya kusema uende kama utaenda, sitakubembeleza.
hiyo uoga inawaumiza sana hiyo.
Ya inaumiza maana mimi sinapishana, mimi naweza kaelewa, mwingine ataelewa. Yeah.
Mmoja ya wasanii ambao uoga unawaona kwenye hii industry hapa nyumbani kwetu Nyarugusu ambao wanafanyaga kazi na wewe unajua kwamba huyu bwana hata akiniomba kwa bure tunaweza tukafanya kazi, ni yupi?
Kwa bure. Sema tu ku appreciate nini, kukubali mabraza wanafanya kazi vizuri. Yeah. Mimi nawaheshimu wote waliotutangulia. Nawaheshimu wote. Yeah. Iko hivyo. Siwezi
Kuna moja ya kauli ambayo iliwahi kutoka kwamba haiwezekani kufanya kazi na wasanii wa TikTok. Na kipindi kile tulizoea kwamba Gatuso Anyanga alikuwa anafanya kazi na ni mmoja wa wasanii ambao ni kongwe, aliwahi kuzungumza hiyo kauli. Na leo hii tunavyojua ni kwamba Suni tu hapa kuna kazi ambayo mmefanya naye afu ni kubwa sana kwako wewe kupitia ile kauli. Kuna ugumu gani ambao ulipita pale yani kimikataba mpaka mje kufanya naye kazi?
Kwanza walielewana wote wawili, ya waliridhiana kufanya kazi ya pamoja, maana wana kazi mbili, wana kazi ya kwake nani brother Jackson mwenyewe na wana kazi ya yetu sasa sisi ya Revolution Empire kwa pamoja na yeye. Na kwamba sisi hatukuona ugumu wowote, maana tulikuja kuambiwa tu tuwe tayari kufanya kazi. Ya, si kama wanajeshi tu tunaenda.
Kwa mnafuata amri ya mkuu.
Hamna kupinga, unapingaje sasa? Na wewe ni mtu wa kazi, inabidi upige kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi pale inapotolewa order ya kufanya kazi, tunafanya kazi. Hivyo tu. Lakini kusema kwamba alivyosema wasanii wa TikTok, ile ni kujitetea tu. Kipindi kile alikuwa anashuka brother. Nani asiyejua hilo, alikuwa anashuka kwa unajua wasanii kuna namna kujitetea tetea ndo akafikia kutoa ile kauli. Nafikiria mwenyewe kuiwekeaga maanani sana, maana angeiwekeaga maanani angefanya kazi ya pamoja na msanii wa TikTok.